Balozi Seif Ali Iddi akiwa pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema hayo katika hafla fupi ya kukabidhi mifuko 100 ya saruji na fedha taslimu shilingi milioni 5 za mafundi kwa ajili ya matengenezo makubwa ya jengo moja la skuli ya msingi ya Mahonda lililoko katika mazingira mabovu ya kutoa huduma kwa wanafunzi. Balozi Seif alikuwa akitekeleza ahadi aliyoitoa wiki moja iliyopita wakati wa ziara yake ya kukabidhi msaada wa kompyuta kwa skuli ya sekondari ya Mahonda, ambapo amejitolea kushirikiana na washirika wa maendeleo katika kuona changamoto zinazoikabili skuli ya msingi na sekondari ya Mahonda zinapatiwa ufumbuzi kadri ya hali ya uwezeshaji itakavyoruhusu.
Na kwa kushirikiana na walimu pamoja na kamati ya skuli, bila shaka kazi tutakayoifanya itakuwa kazi nzuri sana.
Amesema hali ya mazingira ya baadhi ya maskuli ikiwemo majengo, vikalio na hata vifaa vya maabara na maktaba, sambamba na walimu bora, lazima imarishwe ili kumwezesha mwanafunzi kupata taaluma kwa utulivu zaidi. Mwakilishi huyo wa jimbo la Mahonda aliuhakikishia uongozi wa kamati ya skuli, walimu pamoja na wanafunzi wa skuli hiyo kwamba uongozi wa jimbo hilo utaandaa utaratibu maalum utakaowezesha kupatikana kwa vikalio kwa wanafunzi wa skuli ya msingi. Mapema waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma ameshukuru mwanzo mzuri wa baadhi ya viongozi wa majimbo hapa nchini walioonyesha juhudi za awali za kuiunga mkono wizara hiyo katika kuwajengea mazingira mazuri ya kielimu wanafunzi.
Elimu bora kwanza, hiyo ndio slogan ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo elimu bora kwanza itaweza kupatikana pale ambapo itakuwa skuli ni nzuri, vifaa vya kutosheleza, mazingira yote ni mazuri. Kwa kushirikiana na mheshimiwa na waheshimiwa wengine pia nao vile vile nao wafanye kama hivi, kwa sababu haya maendeleo ni yetu sote, watoto ni wetu sote na elimu ni yetu sote.
Naye mke wa mwakilishi wa jimbo la Mahonda, Mama Asha Selemani Idi, akisalimiana na wanafunzi hao wa skuli ya msingi Mahonda amesema skuli nyingi nchini bado zina mahitaji mengi yanayowajibika kushughulikiwa kwa nguvu za pamoja.
Tunajua wizara ina kazi ngumu kwa sababu maskuli mengi ni mzigo mkubwa. Kwa hivyo bila nguvu za mwakilishi, bila nguvu za wafadhili hamuwezi kupata elimu bora. Tunachokuombeni kitachotoka leo hapa, tunaanza kwa madarasa yale, lakini kwa madeski tutajitahidi, haifiki miezi 6-7 mtapata madeski, msikae chini.
Matengenezo makubwa ya jengo hilo la madarasa manne ya skuli ya msingi ya Mahonda iliyoasisiwa mwaka 1964 na kufunguliwa rasmi tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 1967, ikianza na madarasa matatu na wanafunzi 100, yanatarajiwa kugharimu jumla ya shilingi milioni 13 zinazoendelea kutolewa na mwakilishi wa jimbo la Mahonda Balozi Seif Ali Iddi. Nikiripoti kutoka Mahonda, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.